Whitney Houston bila shaka ni mmoja wa mastaa wakubwa wa kike wa wakati wote wa muziki wa pop. Whitney aliyezaliwa mnamo Agosti 9 mwaka 1963 huko Newark, New Jersey, ilionekana kuwa Mungu amempangia makubwa katika maisha yake mara tu alipoweza kusimama na kuingia mbele ya watu akiwa na miaka 5 tu, akitumbuiza katika kanisa la New Hope Baptist, Newark. Mama yake Whitney Houston, ambaye alikuwa pia ni mwimbaji wa muziki wa soul, pop na gospel, Cissy Houston, na binamu wa Whitney, Dionne Warwick, walikuwa wanamuziki maarufu na wakubwa huko nchini Marekani. Kwa urahisi tunaweza kusema kuwa Whitney amekulia katika familia ya wanamuziki. John Russell Houston, baba wa Whitney Houston, kwa kiasi chake pia alimsaidia mtoto wake katika safari ya muziki, ingawa hapo baadaye kuanzia miaka 2002 hakuwa katika mahusiano mazuri na mtoto wake baada ya kampuni yake ijulikanayo kama John Russell Houston Company kufungua mashtaka ya madai ya kiasi cha pesa ambazo ni dola milioni 100 sawa na shilingi bilioni 230.3 za Tanzania. Pengine ilikuwa ni kitu cha kushangaza sana kuona baba anamfungulia mwanaye mashtaka ya madai. John na mwanaye waliburuzana huku na kule katika mahakama, na itakumbukwa ilipofika mwaka 2003 baba yake alimwita Whitney Houston akiwa hoi kitandani kwa maradhi ya kisukari na moyo. Katika maongezi ya upatano yalionekana kwenye TV na wote wawili walimaliza ugomvi wao. Februari mwaka 2003 babake Whitney alifariki na kesi hiyo ya madai ilitupiliwa mbali na jaji wa mahakama kuu ya New Jersey mwezi Aprili mwaka 2004. Mama yake Cissy Houston na binamu Dionne Warwick walimpa Whitney mafunzo ya kitaalamu toka kipindi akiwa na umri mdogo kabisa. Ustadi wa sauti na bidii ya Houston iliyovutia watayarishaji wa muziki na lebo nyingi kubwa nchini Marekani. Na punde tu alipofikisha umri wa miaka 19, Arista Records kupitia Clive Davis ilichukua saini ya mwanadada huyu mapema tu mwaka 1983. Na baada ya miaka miwili, wapenzi wa muziki walianza kushuhudia mfululizo wa albamu kali zenye nyimbo nzuri pamoja na sauti nyembamba ya kubembeleza kutoka kwa mwanadada Whitney Houston. Albamu hizi ziliweza kufanya vizuri katika charts ya muziki nchini Marekani na nje ya Marekani. Kwa mfano, albamu yake ya kwanza ilitoa nyimbo tatu zilizoshika namba 1 katika chart kubwa za Marekani: Saving All My Love for You, The Greatest Love of All, pamoja na How Will I Know, zilizoongoza kwa kushika namba 1 katika chart za Billboard 200 kwa wiki 14. Whitney Houston alitoa album 7 za studio, compilation album 6, soundtrack 2, EP 7, box set 1 pamoja na album ya live 1. Album zake tatu kubwa zaidi ambazo kwa kiasi kikubwa zilibeba mafanikio yake mengi kwa jumla ni ile ya mwaka 1985 iliyoitwa hivyo hivyo Whitney Houston, albamu yake ya pili Whitney ya mwaka 1987 na I'm Your Baby Tonight ya mwaka 1990. Na kupitia albamu hizi, ukiachilia mbali EP na uigizaji katika filamu kama The Bodyguard ya mwaka 92, Waiting to Exhale ya mwaka 95 na The Preacher's Wife ya mwaka 96 akiigiza na Denzel Washington, viliweza kumpa Whitney tuzo nyingi za muziki pamoja na za uigizaji. Whitney amepata tuzo 2 za Emmy, tuzo 5 za Grammy, tuzo 19 za American Music Awards, tuzo 5 za Chaguo la Watu yani People's Choice Awards, tuzo 5 za Soul Train na amebeba tuzo 7 za National Association for the Advancement of Colored People NAACP Image Awards. Hakika ni mafanikio makubwa sana, na kwa ufupi kupitia haya tunaweza kuona ni wapi mwanamuziki huyu ametoka, yeye ni nani, na machache makubwa katika mafanikio ya safari yake ya sanaa ya muziki na sanaa nyinginezo. It is beauty in the struggle, ugliness in success. Pengine ni msemo wenye mantiki kwamba urembo katika mahangaiko, ubaya katika mafanikio. Kutoka kwenye mafanikio ya hali ya juu, heshima na alama ya kuigwa aliyoacha mwanamuziki huyu nguli katika tasnia ya sanaa ya muziki na uigizaji, tunaweza kuita kitu hiki ni uzuri katika safari yake ya kutafuta. Kwa upande mwingine wa shilingi, hadithi ya Whitney Houston imezingirwa na mambo mengi ya kutatanisha yaliyotokea na kutawala maisha yake.
Huwezi kuacha kuzungumzia maisha ya usiri mkubwa wa miaka mingi ya kujihusisha na mahusiano ya jinsia moja, matumizi ya dawa kali za kulevya, migogoro ya ndoa na mahusiano ya kifamilia, ukiunganisha na kifo chake cha kutatanisha. Hii ni aina ya hadithi nyingine kabisa aliyoitengeneza Whitney Houston katika maisha yake. Na makala hii kwa leo itakuangazia mambo kadhaa yanayohusu maisha ya mwanamuziki huyu mashuhuri kwa kugusia karibu kila unyayo aliouacha mwanadada Whitney Houston aliyeonekana kuwa na kipaji cha ajabu na cha pekee katika miaka yake ya 80 hadi 2000. 1. Skendo za mahusiano ya jinsia moja na Robin Crawford. Baada ya kifo chake mwaka 2012, hadithi na maisha ya Houston ilitolewa na familia yake, mume wake na watayarishaji filamu kama Nick Broomfield na Kevin McDonald, pamoja na magazeti ya udaku na blog za udaku. Watu hawa mbalimbali wote walikuwa wakijaribu kutuambia Whitney alikuwa nani haswa. Lakini ilikuwa wazi kuwa wengi kama si wachache kati yao wanaweza kukubaliana linapokuja swala la mahusiano la Houston, haswa uhusiano wake na rafiki wa muda mrefu na aliyekuwa mtayarishaji, mwandishi, mbunifu na msaidizi wake Robin Crawford. Katika mahojiano na NBC News Dateline, Crawford anathibitisha kuwa yeye na Houston walikuwa na uhusiano wa muda mrefu wa kimapenzi. Uhusiano huo hatimaye uliisha kwa sababu ya shinikizo la watu wenye chuki ya mahusiano ya jinsia moja, yani homophobic pressure. Katika kitabu kilichoandikwa na Robin Crawford kiitwacho A Song for You, My Life with Whitney Houston, kinatoa picha ya maisha yake na Whitney na mengineyo mengi. Mwaka 2000 Crawford aliacha kazi ya kuwa msaidizi wa Whitney Houston. Na kwa kuongezea, Crawford anaeleza kuwa mahusiano hayo yalitokea mwaka 1982 kabla tu ya Houston kusainiwa na Clive Davis katika lebo ya Arista Records. Crawford anaandika kuwa Houston alimwambia watu wake wangetumia uhusiano wao dhidi yao, hasa mmoja wa watu hao akiwa ni Cissy Houston, mama wa Houston, ambaye katika mahojiano ya mwaka 2013 na Oprah alikanusha na kumtetea mwanaye kuwa halijui jambo hilo. 2. Mahusiano magumu na Bobby Brown. Malkia huyu wa muziki wa pop alikutana na kupendana na kijana maarufu wa muziki aina ya New Jack Swing, Bobby Brown, mwanamuziki aliyetawala katika wakati wake, ambaye hapo awali ana historia ya kupigwa risasi, kujihusisha na magenge ya mtaani, na kipindi hicho cha ujana wake tayari alikuwa baba wa watoto watatu kutoka kwa wanawake wawili. Whitney, dada asiye na hatia, alikuwa kipenzi cha Marekani na mwenye picha safi iliyojengwa juu ya nyimbo zake mahiri kuhusu mapenzi. Wawili hawa walikutana katika Soul Train Music Awards, tuzo hizi za mwaka 1989, na walioana Julai 18 mwaka 1992. Ingawa ndoa yao ilikuwa na kashikashe nyingi, ikigonga vichwa vya habari kila kukicha, ikihusisha na matumizi makubwa ya dawa za kulevya kwa wote wawili, anasa, ugomvi na kushuka kwa taaluma na maadili ya kazi kwa wawili hawa. Na baada ya miezi minne tu ya ndoa, Whitney Houston alitoa filamu yake ya kwanza The Bodyguard, iliyompa umaarufu mkubwa na mafanikio katika tasnia ya filamu. Mwezi Machi mwaka uliofuatia, mtoto wao mmoja wa pekee Bobbi Kristina Brown alizaliwa. Baada ya mwaka mzima wa mafanikio na upendo katika familia, skendo za uhusiano wa siri wa Whitney na msaidizi wake Robin Crawford ulishika vichwa vya habari, ingawa Whitney alikanusha jambo hilo. Kulingana na wasifu wa Brown wa mwaka 2008 ukijulikana kwa jina la Bobby Brown, The Truth, The Whole Truth and Nothing But, anaeleza kuwa ndoa yake na Houston iliangamia tangu mwanzo. Nikinukuu, alisema, "Nadhani tulifunga ndoa kwa sababu zote mbaya. Sasa natambua Whitney alikuwa na ajenda tofauti na mimi. Ninaamini ajenda yake ilikuwa kusafisha sura yake, wakati yangu ilikuwa kupendwa na kupata watoto." Vyombo vya habari vilikuwa vikimtuhumu kuwa na uhusiano wa jinsia moja na msaidizi wake. Katika hali ya Whitney, suluhisho pekee lilikuwa kuolewa na kupata watoto. Hilo lingeua uvumi wote kuhusu ukweli wa jambo hilo au la. Robin na Whitney walikuwa kama mapacha, anasema Kevin Ammons, ambaye alifanya kazi kama mlinzi wa Houston. Walikuwa hawatenganishwi, walikuwa na dhamana, na kwa kiasi kikubwa Bobby Brown hangeweza kamwe kumwondoa Robin.
Alitaka kuwa mwanaume kwenye uhusiano. Bobby Brown na Robin Crawford walikuwa kama moto na maji, walichukiana. Devin Roberts, mlinzi wa zamani wa Houston, anasema walipigania mapenzi ya Whitney, aliongeza. Ndoa ya wawili hawa ilidumu kwa muda wa miaka 14 hadi pale mwaka 2007 wawili hawa walipoamua kutengana rasmi. Kwa mapana yake, ndoa hii ilikuwa na visanga vingi mno, na kwa muda mrefu ndoa hii na maisha yao kwa ujumla imeandaliwa dokumentari nyingi zenye mahojiano ya moja kwa moja na wahusika na mashahidi mbalimbali. Tatu, madawa ya kulevya. Miaka mingi katika ndoa yao na sasa wakiwa kwenye uangalizi wa magazeti ya udaku, matumizi ya dawa za kulevya ambayo yalionekana kuongezeka ya wanandoa hao yaliongeza moto kwenye moto wa skendo mbalimbali ambazo tayari zilikuwa zimepamba moto kweli kweli. Mara nyingi akishutumiwa kuwa ndiye aliyemuingiza Houston kwenye dawa za kulevya, Bobby Brown anakanusha madai hayo katika risala yake ya 2017 Every Little Step, akidai alimuona Houston akitumia dawa za kulevya kwa mara ya kwanza siku ya harusi yao. Akihangaika na mambo yake kichwani, Houston alizidi kutotegemewa na mashabiki wake na familia kwa ujumla. Aliahirisha maonyesho matano wakati wa tour ya muziki ya mwaka 1999, ikiwa ni pamoja na tukio la kusitisha show iliyokuwa tayari tiketi zake zimeuzwa kujaza uwanja maskani kwake Newark dakika 15 kabla ya muda wa maonyesho. Akiwa anazidi kuwa mwembamba sana, alichelewa kupiga picha katika red carpet na kuripoti kwa ajili ya picha za tamasha, na aliripotiwa kufukuzwa kwenye sherehe za Oscars zilizopangwa kufanyika mwaka 2000 kutokana na utendaji duni wa mazoezi ya sauti. Ilionekana kuwa sauti yake ilikuwa ikitetemeka. Katika mahojiano ya mwaka 2002 na Diane Sawyer wa ABC, Houston alikiri kutumia bangi, pombe na vidonge, lakini alikanusha kuvuta unga, akisema unga, kwa lugha nyingine crack, ni mbaya na ufai. Hili lilianza kuzua maswali juu ya mwenendo wa mwanamuziki huyu, hasa kwa mashabiki na wapenzi wake wa karibu. Alionekana kama ameanza kupoteza mwelekeo na kupoteza uhalisia wake. Na kwa kipindi hicho hicho mumewe Bobby Brown alikamatwa kwa makosa dawa za kulevya na unywaji wa pombe na Houston. Ikafuatiwa na Houston kupelekwa katika rehab mara mbili. Katika mazungumzo na Oprah Winfrey mnamo mwaka 2009, aliongezea na kusema matumizi yake ya dawa yalikuwa mazito sana baada ya kuachiwa filamu ya The Bodyguard mnamo mwaka 1992 hadi kufikia mwaka 1996 alikuwa akitumia dawa kila siku. Wawili hao pia walikumbwa na maisha ya kufikishana mahakamani kwa kudundana. Houston alipata shida kubwa mnamo mwaka 2000 wakati mshauri na mlezi wake Clive Davis alipofukuzwa katika lebo ya Arista. Pia alihuzunika sana baba yake alipoaga dunia mwaka 2003 baada ya kuugua ugonjwa wa moyo na kisukari. Hakuwa sawa na alikuwa muda wote na hasira. Alikata tamaa. Whitney, ukijumuisha na mwenendo wa maadili yake ya kazi, vilishuka, kitu ambacho kilitia wasiwasi zaidi kwa wale wa karibu naye. Ndoa yake na Bobby Brown pia ilikuwa inasuasua. Vitu havikuwa sawa kati yao. Whitney alimshutumu Bobby Brown na kumwona kwamba ni mchepukaji. Baada ya talaka, mahakama ilimpa haki Houston ya kuishi na mtoto. Na katika mahojiano mbalimbali baada ya utengano, Houston alishikilia msimamo wake kuwa amekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu, kwamba nadhiri zake zilikuwa takatifu. Hapa namnukuu, alisema, "Sijawahi kudanganya na kuchepuka. Sikuwahi kufanya mambo hayo." Alimwambia Oprah Winfrey, "Nimetumia dawa tu." Msemo wa sentensi ya mwisho, ugliness in success, unaonekana kutimia. Kwa bahati mbaya, Houston alikufa akiwa na umri wa miaka 48 mnamo Februari 11 mwaka 2012 katika hoteli ya Beverly Hilton, ambapo alipatikana amekufa akiwa ndani ya beseni la kisasa la kuogea bafuni, yani jacuzzi. Ripoti iliyotolewa na ofisi ya corona huko Los Angeles ilisema sababu rasmi ya kifo ilikuwa kuzama kwa bahati mbaya, ukiunganisha na magonjwa ya moyo na kiwango cha dawa za kulevya aina ya cocaine kwenye mfumo wake wa damu kuchangia sababu ya kifo chake. Polisi waliofika eneo la tukio walikuta chupa iliyofunguliwa ya champagne na kijiko kilichokuwa na chembe chembe nyeupe za unga. Cha kusikitisha zaidi na kushangaza, na katika hali zilizotangazwa sana, sawa na kifo cha mama yake, Bobbi Kristina ambaye ni binti pekee wa Whitney Houston alikutwa akiwa amepoteza fahamu bafuni kwenye beseni la kisasa la kuogea nyumbani kwake Georgia mwaka 2015. Akiwa bado anapumua, madaktari walimweka katika huduma ya dharura na kumtibu kwa umakini. Bobbi Kristina alifariki miezi 6 baadaye, Julai 26, akiwa na umri wa miaka 22. Kulingana na mchunguzi wa matibabu, bangi, dawa za kulevya na pombe zilipatikana kwenye mfumo wake wa damu pamoja na dawa za kumeza za kupunguza wasiwasi au mfadhaiko. Na kwa upande mwingine, Bobby Brown alifunga ndoa na Alicia Etheridge mnamo mwaka 2012 na wanandoa hao wana watoto watatu pamoja. Brown hutumbuiza mara kwa mara na anaripotiwa kutoa albamu mpya pekee. Brown aliambia Rolling Stone mnamo mwaka 2018 kuwa amekuwa safi kutoka kwa matumizi ya dawa za kulevya kwa miaka 15. Hakika ni historia ya kusikitisha ya mwanadada Whitney Houston, na katika maisha yake pia ameweza kuchangia pesa kwa mashirika ya misaada ambayo yanasaidia utafiti wa ukimwi, vyuo vya watu weusi Marekani na maveterani waliotoka vitani. Mnamo mwaka 1989 aliunda taasisi yake ijulikanayo kama Whitney Houston Foundation for Children. Daima wapenzi wa muziki wa pop na soul watamkumbuka mwanamuziki huyu mwenye sauti nzuri, nyembamba na ya kuvutia na kubembeleza. Na nyimbo zake hadi leo zinafanya vizuri na kusikilizwa na mamilioni ya watu kote duniani. RIP Whitney Houston. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Tupia komenti yako na subscribe kama hujafanya hivyo ili kupata makala nyingi nyingi zaidi kama hii.